Spotify imetoa listi ya wasanii 10 ambao watafanya vizuri kwa mwaka 2023, na blogs nyingine nyingi tu zimetoa listi ambapo kuna wasanii watafanya vizuri kwa mwaka 2023, na hayo ni maoni, tuna mawazo ya kuona kwamba hawa wasanii 10 kutoka Afrika watafanya vizuri zaidi. Lakini pia kuna blogs nyingine inaitwa postlive.co.ke ambapo yenyewe imesema 10 most promising East African musician in 2023 Spotify list. Wametoa orodha hapa ya wasanii ambao watafanya vizuri 10 ambao inadhani wao watafanya vizuri kwa mwaka huu 2023. Sasa according to Spotify hapa kuna wasanii kutoka Kenya, Tanzania na Uganda. Na wafuatao ni listi ambayo inaonekana kuwa hawa wasanii watafanya vizuri kwa mwaka huu 2023. Wa kwanza ni wana vokali kutoka nchini Kenya, ambalo hili ni kundi ambao wanafanya vizuri pia. Kuna Mr Billions, huyu ni msanii pia kutoka nchini Kenya ambaye ni producer pia. Kuna Kinoti, mwimbaji kutoka Kenya, lakini pia ni mwandishi na ni mtayarishaji. Kuna Angeli kutoka Kenya na kuna Vibe kutoka Kenya, pia ni kundi la wasanii wawili. Kuna Anjella ambaye ni Mtanzania, ambapo nafahamu saizi ni msanii pekee anayejitegemea kutoka Konde Gang. Kuna KILLY pia ambaye naye alikuwa Konde Gang, saizi anajitegemea. Mwingine ni PHINA. Tuna listi hapa ya Tanzania tayari ni watatu. PHINA naye anafanya vizuri kwa sasa. Lakini kuna Liam Voice, huyu ni msanii kutoka nchini Uganda. Lakini mwisho ni Exxon, huyu ni msanii vile vile pia kutoka Uganda. Kwa hiyo hii ni orodha ambayo inakadiriwa kuonesha kwamba mwaka huu watafanya vizuri, lakini imetaliwa na wasanii kutoka Kenya, Uganda na Tanzania, lakini imeandikwa katika sehemu mbalimbali. Hizi listi za wasanii zimeandikwa sehemu mbalimbali. Mimi nafikiri wasanii hawa wanatabiriwa mazuri ambayo yanaonekana kuja kufanyika kwa mwaka 2023. Kwa hiyo ni hatua njema au hatua nzuri ya kuandikwa kwenye list za watu kama hivi kuonwa katika nyanja nyingine ya kufika mbali kimuziki. Nini maoni yako juu ya hili? Basi usisahau kudrop comment yako. Kumbuka kuna Watanzania watatu ambao tayari wanaonekana kufanya vizuri hapo baadaye.